Qatta'at aydihim wa na wale watakaofufuliwa mikono yao imekatwa na miguu. Falladhina yu'dhuna aljirana, ni wale ambao wanaokera majirani. Hasa katika nyumba za kupanga hizi, All Africa Games, hatari. Inawezekana mtu ana furaha yake, anafungua sabufa, sabufa linapiga. Inawezekana anakaa chumba cha uani, tin, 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 anapiga mziki. Siku nyingine raha zake, na siku nyingine anaweka nyimbo ambazo ni mafumbo. Haya, walmusallabuna ala judhu'i nar, wale watakaofufuliwa ambao wamening'inizwa kwenye vijiti vya motoni. Fasuatu binnasi ila sultan, hawa ni wale ambao wanaopeleka taarifa kwa watawala kwamba fulani kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Walladhina ashaddu natnan, na wale watakaofufuliwa hali ya kuwa wananuka sana, minaljifi, kuliko mzoga. Falladhina yatamattauna bishahawati, hawa ni wale ambao wanafanya mambo ya haramu, walladhat, mambo ya zinaa, wanasagana. Kuna mitombo imeingia mjini hivi sasa, tumeshapata habari ya mitombo. Yaani kuna matomboi, mwanamume na mwanamke, kuanzia saa 7 saa 8 katika baadhi ya mitaa ya Magomeni, matomboi ipo hii. Wanawake wanasagana wao kwa wao, na kuna baadhi ya saluni wanamume wananyolewa nywele za kwapa na sehemu za siri na watoto wa kike. Anafutwa taratibu kwa taulo ya mafuta, maji ya joto joto. Na baadhi ya wanawake wananyolewa sehemu za siri na wanamume. What is the next, my friend? Wao nadhani kinachofuatia hapo ni nini? Famadha ba'da dhalika, baada ya hapo kuna nini? Mambo ya haramu yamekuwa mengi sana hivi sasa. Haramu katika kitchen party, harusi zetu sisi Waislamu, baadhi ya harusi, bwana harusi anawekewa katika kungumaji, anawekewa maji ya nini, ya oxygen, maji ya bangi. Jana saa 7 nipo Kariakoo, napita katika mitaa fulani, nimemkuta kijana mmoja Sheikh Juma amekaa anapiga double kick chupa ile kama hivi. Sasa lile jua linavyowaka anapiga double kick au sanitizer. Nikawa nasema huyu kwanza maskini hapo alipo hajala sanitizer. Nikamtazama kwa jicho la pembeni nikasema, halafu huyu analalamika serikali haitoi ajira wakati anamaliza maisha yake, na wanasimama watu nyuma yake kumtetea kwamba serikali imeshindwa, haitoi ajira. Wewe you are killing your future, unaharibu mustakabali wako. Double kick, mtu anapiga double kick, unajumlisha na nini? Sanitizer, alafu unajumlisha nini? Na oxygen, alafu unapiga na gomba gati. Kuna mtu kabaki hapo? Alafu jumlisha na ugoro. Watoto wengi wa kiume hivi sasa anakuwa anatembea na ugoro, utadhani kama akapigwa ndoo. Unamkuta mtu kavimba hivi, sharo kavaa akapiga ugoro. Ugoro yani ni hatari. Sasa vijana wanaharibu maisha yao. Siku moja Sheikh, juzi wiki moja iliyopita nilikuta kwenye mtaa mmoja Kariakoo. Basi kijana mmoja amevaa kiatu dakika 10 ameshindwa kuvaa. Mtoto mdogo sana kama huyu. Ule mguu anauchezesha hivi. Wanamshangilia, oyo sanitizer hiyo mwanangu, double kiki. Kiatu kipo pale pale, ameshindwa kuvaa. Mtoto mdogo mno. Sasa unajiuliza huyu naye anaweza akalalamika kwa watawala kwamba hakuna kazi? Anaua maisha. Hata kama mtu anataka kumsaidia, anamsaidia vipi mtu kama huyu? Haiwezekani. Sasa ulevi umekuwa mwingi, maasi yamekuwa mengi, madhambi mengi, na ndio maana Mwenyezi Mungu hivi sasa ametupa adhabu. Adhabu imekuwa kali sana.